Bwana, usinipite jioni ya leo. Unapogusa wengine nami niguse, usinipite Bwana, usinipite kwenye huduma ya Evening Glory ya leo, nami usinipite, usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengi, nami. Sema tu maneno hayo, usinipite, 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 unapogusa nami niguse, nami usinipite, usinipite, usinipite. Mwambie Bwana sikupite jioni ya leo. Mtumishi wa Mungu anapotabiria wengine akutabirie na wewe, anapoombea wengine na wewe akuombee. Usinipite Bwana. Lalamika kama vile Bartimayo alivyosema ya kwamba ingawaje watu ni wengi nitaendelea kulalamika. Unapogusa gusa nami niguse, usinipite Bwana, usinipite Bwana, unapogusa nami niguse Bwana, sema usinipite Bwana, usinipite Bwana, unapogusa shala brayadaka nami niguse, nami niguse, sema tena usinipite, usinipite Bwana, sheketela brayaka, unapogusa, sema tu maneno hayo, nami niguse. Kabla mtumishi wa Mungu hajasimama, sema usinipite, sema na Mungu wako kweli, usinipite Bwana. Shakatela jioni ya leo Bwana, shakatela bra, nami niguse. Sema tu maneno hayo kwa imani, usinipite rekayaba, usinipite Bwana. Naanza kuona nguvu za Mungu zikishuka mahali hapa unapo Bwana, oh, nami niguse. Sema tu maneno hayo, usinipite, oh, oh, usinipite na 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 na, unapogusa, unapogusa wengine, nami Bwana, nami usinipite, usinipite unapogusa, oh, nami niguse. Oh, tunasema maneno haya tena, nilikuwa nimesimuliwa hiyo miujiza ya Yesu, nimeona kwa macho yangu, najua kweli upo. Huyo Lazaro alikuwa kaburini, imepita siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Huyu Yesu alimwita huyo Lazaro akafufuka. Hao watu walishangaa kumuona Lazaro huyo akifunguliwa sanda, Lazaro hakuanza kutembea. Pana watu Bwana, watu watashangaa maisha yao kwa sababu kupitia Evening Glory ya leo Bwana anafanya kitu kipya.
Oh, akifunguliwa sana na kuanza, jamani Yesu yupo, jamani Yesu, ni kweli Yesu, ni kweli Yesu, tunamtangaza, tunamtangaza, tumeona, tumeona kazi. Jamani Yesu, jamani, aliyetenda na Eliya anatenda leo na Esther. Ni kweli Yesu, rekete la bayada, tunamtangaza, tumeona kazi yake kweli, tumeona. Sema maneno hayo, jamani Yesu, jamani Yesu, alitenda Yerusalemu, atatenda na Talita. Ni kweli Yesu yupo, huyo tunamtangaza yupo, tumeona kazi yake.
Baba, katika jina la Yesu Kristo ninalitukuza na kuliinua jina lako.
Oh, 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 unaweza,
Asante kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa sababu ninaamini uko pamoja nasi.
Baba, unaweza, hakuna wewe
Mungu Roho Mtakatifu, ninakualika na kukukaribisha tena. Hebu karibu mfalme wa wafalme, ujihuzurishe, utuongoze, utufundishe, tuelekeze sawasawa na mapenzi yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
unaweza.
Ninaamini neema yako iko pamoja nasi. E Bwana, hautanyamaza tena jioni ya leo kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu kwa jina la Yesu. Ni jioni iliyojaa neema, ni jioni yenye mapenzi mema. Tunaendelea na somo letu tulilokuwa tukiendelea nalo linalosema matokeo ya hatima iliyoibiwa. Matokeo ya hatima iliyoibiwa. Tangu nimeanza nimezungumza kuhusu dalili za mtu ambaye hatima yake imeibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nimezungumza nikasema kwamba maisha ya mwanadamu, akapewa ufahamu wa kutambua mema na mabaya. Akapewa ufahamu wa kutambua mema na mabaya. Na ndio maana Yesu Kristo alikuja duniani ili kuja kuzivunja nguvu za shetani ambazo mwanadamu zilikuwa zimemkamata kiuhalali. Na ndio maana na Yesu mwenyewe alikuja kuziondoa nguvu za shetani kiuhalali. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kikawaida kwamba kabla ya shetani kutubu, kabla ya mwanadamu, wakati mwanadamu anaumbwa alikabidhiwa hii dunia. Alipewa vitu vyote avitawale, alipewa vitu vyote avitumie. Baada ya shetani kuona mwanadamu amepewa mamlaka makubwa sana, akaanza kufanya vita na mwanadamu ili kumfanya Mungu kuwa muongo vile alivyommilikisha. Shetani huwa anajaribu kutunyang'anya sisi ambavyo tulipewa. Mungu alitupa kutawala, alitupa kumiliki. Na ndio maana unaposoma kwenye kitabu cha Ufunuo utagundua sura ya 5, utagundua Biblia inasema waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kuifungua mihuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akasema ya kwamba wanamshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema unaposoma sura ya 5 anasema damu ya Yesu Kristo ilimnunulia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila lugha na kila taifa. Kupitia damu ya Yesu aliwanunua wanadamu kutoka katika hila za shetani au kutoka katika mitego ya shetani ambayo mwanadamu aliingia wakati wa Adamu na Hawa. Akajikuta kwamba mwanadamu amenyang'anywa umiliki. Na ndio maana sehemu zingine Biblia inasema shetani inamuita Mungu wa dunia hii. Alimilikishwa. Ni nani aliyemfanya shetani kuwa Mungu? Ni mwanadamu mwenyewe pale katika bustani ya Edeni.
Alipokubali kudanganywa. Kwa hiyo tayari mwanadamu akavua yale mamlaka aliyokuwa amekabidhiwa toka kuumbwa kwake, akamkabidhi shetani. Na tokea wakati ule shetani akawa na nguvu sana juu ya mwanadamu. Lakini kimfumo shetani hakuwa na uwezo kabisa wa kumshinda mwanadamu. Lakini sasa yale mamlaka ambayo tulikuwa tumeyapoteza kutoka kwenye bustani ya Edeni, Mungu aliweza kuyarudisha kupitia nguvu ya msalaba. Na ndio maana Yesu Kristo alilazimika avae mwili wa kibinadamu, aitwe mwanadamu kweli, ili aweze kurudisha ile mamlaka ambayo Mungu alimmilikisha wakati wa kuumbwa kwake, aweze kurejeshewa tena. Kwa lugha nyingine naweza nikasema kama Yesu Kristo asingevaa mwili wa kibinadamu, asingeweza kumnyang'anya shetani ile mamlaka. Ngoja nikwambie, ile mamlaka ye mwanadamu alikabidhiwa katika ulimwengu wa roho. Huwa ninazungumza, ninasema kila siku ya kwamba kila kitu kilitengenezwa kwanza katika roho na kisha kikaanza kuonekana katika mwili. Na ndio maana lilitangulia lile neno unaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, Biblia inasema ya kwamba na tufanye mtu kwa mfano wetu. Haleluya. Unapotaja mtu unazungumzia yule wa ndani ambaye ni mfano wa Mungu. Huyo ndiye alipewa mamlaka. Haleluya. Kwa hiyo shetani, nataka nikwambie kitu kimoja. Kumbuka shetani alikuwa ni kiumbe wa rohoni. Kwa hiyo alijua ni namna gani ataweza kuyachukua hayo mamlaka. Haleluya. Yeye shetani bahati mbaya hakuwahi tu kupata mwili. Lakini shetani kwa sababu alimnyang'anya mwanadamu katika yale mamlaka ya ulimwengu wa roho na matokeo yake yakaanza kuonekana katika matokeo ya mwilini. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu akarudi katika hali ya kibinadamu na katika hali ya uungu, yaani katika roho. Na ndio maana Biblia inamuita Yesu Kristo alikuwa mwanadamu kweli na alikuwa Mungu kweli. Maana yake alikuja kushughulikia haya mambo. Kwa hiyo shetani ilibidi anyang'anywe na ambaye ni kama mwanadamu. Ndio maana Yesu mwenyewe anajiita mwana wa Adamu. Alikuwa anamaanisha nini? Alipokuwa anasema hayo mambo, alikuwa anamaanisha ya kwamba alivalishwa mwili wa kibinadamu, ijapokuwa yeye hakutokana na kuzaliwa kama mwanadamu wa kawaida, lakini bado alivaa mwili wa kibinadamu kupitia kwa mama yake Mariamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Yesu Kristo ilimlazimu, kwa sababu yale mamlaka yalitakiwa yarudishwe kwanza katika roho. Na ndio maana Yesu ilimlazimu sasa afwe, yaani alikuwa anajitoa sadaka, ule mwili wa kibinadamu. Kumbuka aliyemkabidhi shetani mamlaka alikuwa ni mwanadamu ambaye alikuwa amevaa mwili. Kwa hiyo ilitakiwa alimkabidhi kisheria kwa mapatano. Sijui tunaelewana? Na ndio maana Yesu Kristo ilimbidi afwe. Maana yake ni nini? Yesu Kristo wakati alikubali kufa, alikuwa analipa fidia kwa hali ya kibinadamu, na ndio maana ilimlazimu lazima itoke damu. Kwa hiyo alifanyika kuwa sadaka kwa ajili ya kuyarudisha yale mamlaka tuliyokuwa tumepewa na Mungu kimfumo wa kiumbaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo toka kipindi kile shetani akaanza kujaribu kumchezea mwanadamu. Lakini mwanadamu sasa, kwa sasa hivi tulikwisha kupewa mamlaka tena kupitia Yesu Kristo. Tulikwisha kupewa mamlaka tena kupitia Yesu Kristo. Ukimwamini tu Yesu Kristo, yale mamlaka tuliyokuwa tumepewa na Mungu kwa kiumbaji tayari ninakuwa nayo. Na ndio maana kwenye Biblia tumeruhusiwa kuomba kwa jina la Yesu tu. Biblia haisemi kwamba tuombe kwa jina la Jehova. Unaposoma kwenye Agano Jipya, Biblia inaturuhusu tuombe kwa jina la Yesu.
Kwa sababu Yesu Kristo ndiye aliyepewa mamlaka ya kurudisha yote yaliyokuwa kimaumbile, yani kwa namna tulivyokuwa tumeumbwa toka misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo ukimwamini tu Yesu Kristo tayari umepewa mamlaka, umepewa mamlaka ya kutawala. Unaposoma Ufunuo anasema naye ya kwamba akawafanya kuwa wafalme na makuhani, nao wanamiliki juu ya nchi. Wafalme maana yake tulifanyika kuwa watawala tena kama tulivyokuwa watawala toka kuumbwa kwa ulimwengu. Haleluya. Mungu anasema ya kwamba huyu mtu akatawale samaki wa majini, maana yake tulikuwa na mamlaka ya kutawala maji na viumbe vyote vilivyokuwa katika maji, akatawale viumbe, akatawale wa ndege wa angani. Tulikuwa tumepewa mamlaka ya kumiliki vyote vilivyo juu ya anga, lakini anasema nao wanamiliki juu ya nchi. Kwa hiyo tulipewa mamlaka ya kumiliki vyote vilivyo katika nchi. Haleluya, kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo leo mtumishi wa Mungu najaribu kukwambia ya kwamba ni vizuri hapa leo nataka nijaribu kukufundisha namna shetani ambavyo amejaribu kutesa maisha ya watu wengi, na hasa kwa sisi watu wa Mungu, watu wa Mungu. Shetani amejaribu kutesa maisha yetu, na usipogundua unaweza ukaishi chini ya mateso ingawa wewe hauko tena katika mateso. Kikanuni Yesu Kristo alikwisha kurudisha vyote. Sasa alikwisha kurudisha kwa kikanuni, na kanuni ya kwanza ni kumwamini Yesu. Unapomwamini, hatua ya pili, sikiliza, hatua ya pili inayofuata ni kutenda sawasawa na ile kanuni uliyoiamini. Sasa shetani mara nyingine huwa anajaribu watu wengi. Unajua, kwa mfano kanisa la sasa hivi. Kanisa la sasa hivi tunaweza tukafananishwa na kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo ya kwamba unaonekana uko una vuguvugu. Yani kanisa la sasa hivi liko vuguvugu, yani haliko. Anasema kwamba ya kwamba unaonekana uko hai lakini umekwisha kufa. Tena unaonekana ni kama uko vuguvugu. Mungu anasema anachukia na kanisa ambalo linaonekana ni vuguvugu, yaani halitendi mambo ya Mungu na wala linaamini Mungu lakini halitendi ya Mungu, linatenda ya shetani asiye, yani shetani wasiyemwamini. Wanatenda matendo ya yule wasiyemwamini, lakini wanaamini yule wasiyeshika sheria zake. Na ndio maana tunao kanisa sasa hivi ni vuguvugu. Yaani na ndicho shetani ambacho amekifanya. Na unapoangalia kabisa katika ulimwengu wa roho utagundua kwamba kanisa kwa sasa hivi shetani amejaribu kutengeneza mbinu ya kulifanya kanisa lisitambue mipaka ya sheria za Mungu tunayemwamini, na kulifanya kanisa lisiamini sheria za yule Mungu tunayemtumikia, isipokuwa tunaamini ya kwamba tunamwamini huyu baba, ya kwamba ni baba yangu, lakini zile sheria za baba yangu sizitendi, ninazitenda sheria za jirani yake na baba yangu. Haleluya. Na ndiyo kitu ambayo kwa sasa hivi inatesa kanisa kuliko tunavyofikiri. Na hiyo ni mbinu mojawapo ambayo shetani anaitumia kwa sasa hivi watu wengi kuwaweka chini ya utawala wake, ingawa hawauamini huo utawala. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukimtazama mtu anamwamini Mungu ya kwamba yeye ni baba yake, anaamini ya kwamba huyo ni mwokozi wake, lakini hatendi kile alichokiamini. Nimesema kwamba shetani kwa sasa hivi anachokifanya, ukiangalia katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa kawaida wa kibinadamu, Bwana Yesu asifiwe. Shetani anachokifanya sasa hivi hamzuii mtu kuokoka. Sijui tunaelewana?
Hamzuii mtu kuamini kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Hakuzuii. Anachopambana kukuzuia, anakuzuia kuzishika zile sheria za yule uliyemwamini. Hiyo ni njia mojawapo ambayo shetani anaitumia kukamata hatima za watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama wewe uko kwenye ufalme huu, ili ujulikane uko ndani ya ule ufalme, unatakiwa utende sawasawa na zile sheria za ule ufalme. Kwa mfano, katika kila nchi ina katiba yake. Hiyo katiba ndiyo inaongoza mambo mengi, katiba ndiyo inayoongoza. Kwa lugha nyingine nataka kusema nini? Nataka kusema hivi, hata katika ufalme wa Mungu ipo katiba ambayo ilikatibiwa na Mungu mwenyewe, ambao sisi tunaoingia katika huo ufalme tunatakiwa tuifate bila kulazimishwa, na tunatakiwa tuifate. Ni sheria, ni lazima ufate, yani bila kubembelezwa, sio ombi. Sheria lazima itekelezwe. Sasa shetani anachokifanya, anakuruhusu unaanza kuona kwamba unaishi katika ufalme wa Mungu, lakini sheria unazozitenda ni sheria za ule ufalme ambao ndio adui wa Mungu na adui wa haki. Haleluya. Siku moja nakumbuka siku moja Yesu Kristo aliponichukua, alipokuwa ananifundisha kwa habari ya malango saba ya kuzimu. Nakumbuka siku ile alipokuwa ananieleza kwa habari ya kanuni ndogo ndogo sana, na aliniagiza akaniambia nizungumze na kanisa. Ule ujumbe Kristo alikuwa anajaribu kunielekeza au kunipa ujumbe nije nizungumze na kanisa isiyoamini. Na ndio maana ule ujumbe una vita sana. Alinielekeza, alitaja mambo machache tu ambayo hata sasa watu wa Mungu hata ndani ya kanisa mara nyingi, hata kama tutasimama kuhubiri, ni mara chache sana kuzitaja zile kanuni. Mfano, roho ya kutokusamehe. Roho ya kutokusamehe imetawala ndani ya mioyo ya watu wa Mungu kabisa, watu wa Mungu kabisa. Najaribu leo kuzungumza kanuni ambazo zinamfanya watu wa Mungu wengi hatima zao zikamatwe na kumfanya Mungu wetu kuwa muongo wakati Mungu sio muongo. Kila alichokisema ni hakika na ni kweli. Moja, aliniambia ya kwamba kutokusamehe. Watu wengi, na alinipa mfano kutokusamehe. Aliniambia hivi, mtu ni rahisi kusema nimesamehe. Ni rahisi sana kusema nimemsamehe mtu fulani. Lakini aliniambia kama ukitaka kujua mtu umemsamehe au hujamsamehe, aliyekuumiza, unapokutana naye unasikia nini huku ndani? Unapomuona unasikia nini huku ndani? Huko ndo kusamehe na kusahau. Unajua siwezi kusahau ulivyonitukana, siwezi kusahau. Siwezi kusahau kwa sababu tayari lilishaingia kwenye akili yangu. Siwezi kusahau namna ulivyonizalilisha. Siwezi kusahau namna ulivyokuwa ukinikanyaga. Siwezi. Ila nitakachokisahau ni yale maumivu niliyoyapata kwa wakati unaniumiza. Huko ndo kusamehe na kusahau. Haleluya. Lakini jambo la pili aliniambia manunguniko. Watu wengi sana wana manunguniko na shetani, na hiyo ni mbinu mojawapo shetani anaoitumia kukamata hatima za watu wasifikie malengo, ijapokuwa walikusudiwa kuja kuyafanya mambo makubwa duniani, lakini unaweza usiyafikie ikiwa hizo tabia unazo na haujajaribu kupambana kuziondoa. Nimezungumza jambo la pili ni manunguniko. Manunguniko. Watu wengi ni wanungunikaji sana. Unaweza usiseme. Nikwambie kitu kimoja, mtumishi wa Mungu. Dhambi inaanza kutendwa huku ndani. Dhambi haianzii kwenye mdomo. Dhambi inaanzia huku ndani. Na ndio maana yale mambo aliyonipa Yesu yanashughulika na ndani. Huwa ninazungumza kuna dhambi za ndani ambazo hata mke wako na mume wako anaweza asijue ulivyo, lakini yeye Mungu anakujua. Na hata hivyo utahukumiwa, kwa sababu kumbuka shetani anakujua kuliko. Nimezungumza, nimesema kwamba shetani ni roho. Anajua roho ya mwanadamu kuliko unavyofikiri. Na ndio maana hatima ya mtu, nimezungumza nikasema iko ndani, iko ndani, ni kama dhahabu. Hivi unajua Kama kuna mahali fulani iko dhahabu, unaweza ukaja wewe ambaye huna kipimo cha kujua hapa chini kuna dhahabu, ukajenga na nyumba, mkajenga na magorofa, mkafanya na maendeleo ya kila namna. Kumbe hapa chini kuna dhahabu. Hiyo dhahabu inahitaji kutolewa chini ya ardhi. Ndivyo ilivyo hatima yako, iko ndani yako. Isipokuwa kunahitaji tu neema ya Mungu ya kukuwezesha kutafuta. Unajua siku hizi kuna msemo hivi, Waswahili wana misemo, wanasema niko kwenye wakati wa kujitafuta. Mwanzoni nilikuwa sielewi. Unajua kuna lugha zingine zinatumika unaweza usielewe, lakini kiuhalisia ni kweli, usipojitafuta huwezi kujipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu shetani ni roho, anakujua ndani yako na anajua wewe ni nani. Kwa hiyo anaanza kushughulika huku ndani, alafu anaachilia hizo tabia ambazo hazitakiwi kuwa nazo, hutakiwi kuwa nazo ukiwa katika ufalme wa Mungu. Nimezungumza, shetani anaweza asikukataze kuokoka, ukaokoka kabisa, ukashangilia, haleluya, nimeokoka, Yesu ni Bwana, na hata utakutana Bwana Yesu asifiwe za kutosha. Hakuzuii, lakini zile kanuni za ule wokovu wako, hapo ndo kwenye kazi. Nakumbuka akasema jambo la pili ni manunguniko. Watu wengi wana tabia ya manunguniko ingawa wako katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Kwa nini mimi niumwe? Kwa nini iwe kwangu tu? Mungu, kwa nini uliniumba? Alikuumba uje ufanikiwe. Alikuumba uje ule mema ya nchi, Biblia inasema. Isipokuwa unatakiwa ugundue kanuni za ule ufalme wa yule unayemwamini na uzitende. Haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la tatu aliniambia kutokuwa waaminifu. Watu wengi hawana uaminifu katika ufalme wake Mungu. Tunapozungumza uaminifu, tunazungumza ni kuzitendea haki zile sheria ambazo ziko katika huo ufalme uliopo. Haleluya. Watu wengi hawana uaminifu kabisa. Lakini jambo lingine aliniambia roho ya uchungu. Watu wengi wana maisha yenye uchungu. Na mara nyingine shetani anaweza akatengeneza mazingira fulani ili uwe na uchungu. Na hizi ni vitu ambavyo vinawafanya watu wengi waishi chini ya kiwango, ingawa walikusudiwa kuwa watumishi wa Mungu, ingawa walikusudiwa kuwa wafanyabiashara wakubwa, ingawa walikusudiwa kuwa watu wakubwa wenye kuajiri watu wengi huko baadaye. Lakini kwa sababu shetani amegundua anachofanya, anaikamata hatima yako, anaachilia hizo tabia. Mfano tabia ya kulalamika, tabia ya manunguniko, tabia ya uchungu, tabia ya kutokusamehe. Shetani anachokifanya kama ameachilia hiyo roho ya kutokusamehe, anachokifanya ananyanyua watu wengi wenye kukuumiza. Maana yake nini? Anaachilia roho ya kukataliwa. Roho ya kukataliwa, usipoangalia hata mama yako aliyekuzaa anaweza akakukataa. Halafu ukaona ukaanza kukaa kwa uchungu, unamwona kwa nini alinizaa? Alikuzaa kwa sababu siyo yeye, isipokuwa ni ile mbinu ya shetani amejaribu kuitumia ili uzidi kubaki ukiwa mateso kubwa. Haleluya. Na utakapobaki maumivu makubwa, basi anachokifanya shetani yeye anazidi kufurahi. Na nikwambie kwamba mtumishi wa Mungu, kati ya hizi tabia, mtu mwenye hizi tabia anaweza asirithi mbingu. Kwa sababu siku ile Bwana aliniambia ya kwamba safari ya wokovu wetu unafananishwa na safari ya wana wa Israeli. Wana wa Israeli walishindwa kufikia malengo, wakamsababisha hata Musa kufa. Musa alikusudiwa. Patano la Mungu na Musa ilikuwa ni kuwapeleka wana wa Israeli nchi ya Kanani. Lakini tazama, watu walipokuwa na hizi tabia zilimfanya hata Musa miaka yake iishe kabla hajafika. Sikiliza, mwanadamu huwezi kuishi miaka mingi. Sikiliza, huu mwili kila siku unakuwa, na unapokuwa unafikia kileleni unaanza kushuka. Ukishaanza kushuka hauna uwezo. Mungu anatumia huu mwili. Haleluya. Mafanikio yako yanategemea mwili mpendwa, hayategemei roho peke yake. Kwenye roho ni kifurushi tu kiliwekwa, lakini utendaji uko kwenye huu mwili. Na ndio maana ni vizuri sana utazame mwili wako. Nilizungumza jana nikasema kwamba unavyokuwa kimo na mwili na mabadiliko yako ya kiuchumi au mabadiliko yako ya chochote na ndoto.
Ukue pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia ya kwamba Waisraeli walipokuwa wanalalamika, kila unapolalamika unarudishwa hatua nyingi mbele. Na ndio maana shetani amezitumia hizi kanuni kwa watu wa Mungu wengi washindwe kufikia hatima zao, washindwe kufikia malengo yao, ingawa walikusudiwa kuwa watu fulani chini ya jua. Nikazungumza nikasema kwamba hakuna mtu hata mmoja aliyekusudiwa kuja kuteseka duniani. Hakuna hata mmoja. Na ndio maana Biblia yangu ninaposoma Biblia kwa watu wa Mungu, hata kama ni magonjwa, wengi Biblia inasema walikuwa wanalala, hawakuwa wanaumwa. Ikifika mahali mtu umeumwa miaka miwili unaumwa ugonjwa, umelala kitandani, kuna uwezekano usiione mbingu, kwa sababu katika yale maumivu utalalamika, katika yale mateso utalalamika, na ukilalamika yako, ukinung'unika sio sehemu ya maisha yako, ukiwa na uchungu sio sehemu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukilalamika sio sehemu ya maisha yako, sio sehemu ya wewe kuirithi mbingu. Kwa hiyo ni vizuri tuwe makini. Najaribu leo kuzungumza tabia ambazo shetani anazitumia watu wa Mungu kukamatwa hatima zao. Tunaweza tukaendelea na maombi, rudisha, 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 lakini kama hujajua kanuni za kutoka kwenye chanzo cha kukamatwa kwa tatizo lako, unaweza usitoke. Haleluya. Kumbe ni vizuri kwanza utazame. Nimezungumza, nimesema kanisa la sasa hivi shetani anatumia sana hizi mbinu, na ndio maana watu wenye majina ya kuwa hai tuko wengi. Siku moja, leo najaribu kushuhudia. Siku moja nakumbuka siku moja ukifuatilia ule ushuhuda ijue siri ya mbinguni. Nakumbuka Yesu Kristo tulipotoka, aliponitoa kule kuzimu, tukaja duniani, alinileta dunia hii hii, na nikagundua ni dunia ambayo ninaishi, kwa sababu niliona majengo na niliona wanadamu wakiendelea na shughuli zao. Lakini cha ajabu niliona katikati, na kitu cha ajabu niliona kundi kubwa linatoka kanisani. Niligundua ni kanisani kwa sababu kulikuwa na msalaba mlangoni na lilikuwa ni jengo kubwa. Lakini nikashangaa, niliona mwanamke mmoja ndo anayetakiwa kuirithi mbingu, wengine wote walikuwa wamefunikwa na giza, wengine Roho Mtakatifu anafifia ndani yao. Niliona hivyo makundi ya watu, na ndipo Kristo alitoa machozi akasema, hebu tazama Esther. Akaniambia nikirudi ni nani nitakayemchukua? Na mimi nilikuja duniani nikatengeneza njia kwa ajili ya watu wote waweze kumuona Baba, waweze kwenda katika ufalme uliokusudiwa. Unajua kabla ya dhambi duniani kulikusudiwa kuwe ni mbingu ndogo. Sijui unanielewa? Na ndio maana Mungu mwenyewe alikuwa anatoka kule kwenye kiti cha enzi anashuka duniani katika bustani ya Edeni ili aweze kukutana na kiumbe ambaye ni mwanadamu. Kwa hiyo baada ya dhambi hiyo kitu ikatoweka. Sikiliza, zamani Adamu Mungu alikuwa anamuona uso kwa uso, sio kama sisi. Sisi sasa hivi tunamuona kwa maono, kwa mafunuo, kwa ndoto. Lakini Adamu alikuwa anakutana na uso kwa uso, wanajadili, wanaongea. Zamani kabla ya dhambi, kabla ya shetani kuharibu dunia, kabla ya shetani kuharibu uhusiano wetu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Niliona hivyo. Yesu Kristo alilia machozi. Huwa ninashuhudia kila siku, na hakuna siku iliyokuwa yenye uchungu kama siku hiyo. Na mara nyingine sana huwa nikikumbuka utanikuta nalia machozi na galagala, kwa sababu mara nyingine Yesu Kristo ninapokuwa ndani ya kundi kubwa la watu wa Mungu, Bwana mara nyingi sana huwa ananipa macho ya rohoni. Akinipa macho ya rohoni, unaona kwamba huyu mtu hata anaimba, anaimba bure tu, mwisho wa siku ataenda jehanamu. Huyu hata anaomba, anaomba bure tu, mwisho wa siku ataenda jehanamu, kwa sababu hana tabia za ufalme wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani anapambana kutengeneza namna ya kuhakikisha mwanadamu anamuona Mungu ni muongo. Haleluya. Unajua shetani Aliumbwa kwa namna ya tofauti sana. Nataka leo nikufunulie siri ambayo inamfanya shetani kutenda kazi kwa kiwango cha juu hata sasa wanadamu kutuonea. Na hii siri wanajua maajenti wake, wanajua wachawi, na huu uwezo wamepewa hao wachawi, wamepewa ule uwezo wa baba yao Ibilisi, wakaanza kuutumia wao. Lakini nikukumbushe, hata sisi tumepewa uwezo huo wa kunyamazisha hizo falme. Na ndio maana anasema ya kwamba nimekupa ufunguo ambao hakuna. Anamwambia nani? Anamwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Kanisa ni nani? Kanisa ni mimi na wewe. Yesu Kristo alikuja kulifanya kuwa kanisa. Kanisa kwa lugha nyingine ni watu walioteuliwa, waliowekwa wakfu maalum kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Hilo ndo kanisa. Sasa shetani alichokifanya, amejaribu kukiondoa hicho tulichopewa. Akasema ya kwamba juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa na wala milango ya kuzimu haitalishinda. Maana yake nini? Tulipewa mamlaka ya kumshinda kabisa shetani na kazi zake zote. Na ndio maana unaposoma kwenye Injili, Yesu mwenyewe ametukabidhi mamlaka, akasema ya kwamba nimekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kazi zote za yule adui. Adui ni nani? Adui wa kweli ni shetani. Lakini sasa huyo shetani ndio adui. Kazi zote za yule adui, kazi zote. Ninaposema kazi zote, namaanisha kama ni wachawi tumepewa mamlaka, ni kazi ya shetani. Kama ni waganga ni kazi ya shetani. Kama mapepo ni kazi za shetani. Kama waabudu sanamu ni kazi za shetani. Kama ni mali Mungu ni kazi za shetani. Hivyo kazi zote tumepewa mamlaka ya kuzikanyaga zote. Sikiliza nikwambie, lakini sasa nimegundua nini? Haleluya. Nimegundua nini basi? Umepewa hayo mamlaka, lakini hayo mamlaka utayatumia kikanuni, na kanuni yake ni kushika sheria za Mungu. Haleluya. Hebu fungua kitabu cha Ezekieli, fungua kitabu cha Ezekieli. Leo naomba tusome kidogo hapo, alafu nataka nikuonyeshe ambapo shetani ana huo uwezo mpaka sasa hivi anatuchezea na sisi hatujui kama tunachezewa, na tumekalia kumnungunikia Mungu, tumekalia kumlaumu Mungu. Mimi siku moja nikupe siri moja, hakuna mtu aliyekuwa amebeba kwenye maisha, hakuna mtu aliyekuwa amebeba watu kwenye moyo kama mimi. Labda leo nikwambie, hakuna mtu aliyekuwa na mwenye moyo wenye uchungu kama mimi duniani. Naweza nikasema hivyo. Mimi nikwambie, mtumishi wa Mungu, na kila siku Mungu ananitengeneza, haishi siku moja. Mimi nilikuwa ni mtu mwenye uchungu kuliko unavyofikiri. Nilikuwa ni mtu mwenye kulaumu kuliko unavyofikiri. Dakika moja, ananifanyia hivyo mimi kwa sababu niko hivi. Sijui unanielewa? Na hii tabia watu wengi wanayo. Kama una hiyo tabia, hauwezi kutoka mahali ulipo. Kwa ananifanyia hivyo kwa sababu mimi sina hela. Tafuta sasa. Nasema leo mimi hivyo kwa sababu nishatoka huko. Sisemi tena hivyo. Haleluya. Ananifanyia hivyo kwa sababu mimi niko nyumbani kwake. Nenda kwako kaitafute. Sijui tunaelewana? Mimi nilikuwa na hiyo roho, na kwa sababu gani? Kwangu ilikuwa kufanikiwa ilikuwa ni ngumu. Nilikuwa na walaumu wenye nyumba zao. Hii ni siri nimeigundua sasa hivi baada ya kufunuliwa hii siri, kwamba mtu kama yuko kwenye chake, hata akikufanyia mabaya hutakiwi kumlaumu. Unatakiwa upambane. Pambana na Mungu wako, kwa sababu hata hivyo hukuumbwa ili uwe kwa mtu. Hukuumbwa ukae kwa dada yako. Hukuumbwa uwe kwa mjomba wako. Uliumbwa na wewe una kwako. Sijui tunaelewana? Sasa mimi haya nayazungumza leo kwangu ni furaha, lakini kumbuka ilikuwaga ni uchungu. Nilikuwa ni mtu mwenye uchungu sana. Mimi hata kama ungenifanyia mazuri 10, ukifanya neno jambo moja tu baya, sitalisahau hilo. Haya mazuri yote hayana thamani kwangu. Na watu wenye roho za hivyo tuko wengi.
Shetani ametubebesha hiyo mizigo, lakini lengo lake ni kutaka kuendelea kutuharibu na kuendelea kumuona Mungu ni muongo kwenye maisha yetu. Siku moja mimi nakumbuka, siku moja kipindi nimeokoka, leo nasema hivyo kwa sababu dada yangu yupo. Nililiaga sana siku moja nikasema, Mungu, na mimi nifanye kuwa kama dada yangu huyu. Kwa nini yeye? Yeye ana mume mzuri, yeye ana kwake, yeye ana watoto, lakini mimi yote sina. Na sasa hivi na mimi ni mwanamke mkubwa na natakiwa niwe na watoto, niwe na mume wangu, niwe na nyumbani kwangu. Kwa nini yeye? Na kipindi kile alikuwaga anaomba sana, natamani basi mimi hata niombe basi. Sijui tunaelewana? Mimi ule uchungu ndo ulionifanya nimwambie Mungu naomba nikutumikie. Nikaweka nadhiri na Mungu mambo matatu. Nilimwambia Mungu siku ile nilipotoa sadaka ya moyo wangu, nilimwambia Mungu jambo la kwanza nataka nikutumikie. Jambo la kwanza, kwa sababu niliamini kwamba nitakapotumika nina uhakika wa kuirithi mbingu. Mimi niliamini watumishi wa Mungu hawatendi dhambi kipindi kile, niliamini hivyo, lakini ndivyo ilivyo. Kwa mtumishi wa Mungu wa kweli hatendi dhambi. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Lakini jambo la tatu, niliamini kuwa na mwanaume mchungaji nitapata amani, nitapata faraja kama alivyokuwa akinipenda baba yangu. Niliamini hivyo mimi. Lakini jambo la tatu nilimwambia Mungu nataka mtoto wangu wa kwanza awe mtumishi wako. Niliomba hayo maombi matatu mimi. Nakumbuka mtumishi alisemaga tuombe maombi matatu, na nikatoa sadaka ya moyo wangu. Nilitoa simu Motorola. Bwana Yesu asifiwe. Kiuhalisia ile kwangu ilikuwa ni kama Isaka wangu. Niliomba hayo maombi, lakini kutokana na uchungu niliokuwaga nao, niliona dunia ni kama inaniangukia. Hivi ninavyozungumza kuna watu wengi sana haya maisha wanayaishi, lakini leo nataka nikutie moyo. Tunamwamini Mungu asiyesema uongo. Tunamwamini Mungu ambaye ni mkweli. Tunamwamini Mungu ambaye yeye akisema neno lake linasimama, haijalishi yako mazingira ya namna gani. Lakini unatakiwa kubadilisha tu mtazamo. Acha kuwatazama watu kama adui zako. Anza kumtazama shetani ndiyo adui yako. Fungua kitabu cha Ezekieli. Nikufundishe kitu kidogo hapa leo. Ezekieli sura ya 28. Ezekieli 28 tutaanza na mstari wa 13 mpaka wa 14. Yangu ambayo nataka leo niizungumze. Biblia inasema, ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako. Sijui unanielewa? Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako. Akiki, yakuti, manjano, almasi, dhamarajati na shohamu, yaspi na yakuti, samawi na dhamala, na zumalidi na baharamani na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako. Huyu anazungumziwa shetani. Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye. Pointi yangu hapa, najaribu kukueleza nguvu anayoitumia shetani. Unajua sasa, kwa sababu wale wa upande wa pili wanajua hii siri, wanajaribu kuitumia hii njia kuharibu maisha ya watu. Sio watu wao, ila wamewezeshwa kutekeleza ile mamlaka alionayo baba yao shetani. Kule mbinguni alipoumbwa alipewa uwezo wa kufunika. Sijui tunaelewana vizuri? Na ndio maana alipokuja kumnyang'anya mwanadamu, ukitaka kujua kazi ya shetani hata sasa inatenda kazi, nimekwambia kwamba anachokifanya, anasoma ramani ya maisha yako, anasoma hatima yako, anasoma kusudi la Mungu ndani yako. Akishalisoma anatengeneza mbinu ya kuifunika ile hatima. Kuifunika, naweza nikasema kwamba anaweza akaichukua yako akaiondoa ukabaki kopo tupu, halafu akakufunika kwa kitu fulani ambacho kitasababisha unungunike, ulalamike, upate magonjwa na mengine mengine yote. Lakini nikukumbushe kitu kimoja, lengo la shetani kumfanyia hivyo mwanadamu ili aende jehanamu. Usisahau hilo. Hapa mimi sifundishi kwa sababu upate mali tu, nafundisha kwa sababu natakiwa ujue mbinu za shetani. Utakapozishika sheria za Mungu utaenda mbinguni na utabarikiwa duniani. Sijui tunaelewana? Utainuka kutoka katika hali ya kufa na utainuka katika hali ya kuwa mzima. Utainuka katika hali ya umaskini na kuwa katika hali ya kuwa na mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu kerubi, kerubi ni malaika. Tunapoangalia kwenye uumbaji wa Mungu kuna malaika, kundi la makerubi. Sijui tunaelewana? Na hili kundi la makerubi ni wenye nguvu, ndio kundi pekee lenye uwezo wa sasa sifundishi huko, sitaki niende huko, nitaenda sana. Ni lenye uwezo wa kupigana vita. Kundi la kupigana vita inatoka kwenye makerubi. Kundi la walinzi linatoka kwenye makerubi. Kundi la vita na mambo mengine mengi linatoka kwenye makerubi. Tunaelewana? Kwa hiyo na shetani alikuwa kwenye hilo kundi. Sio tunaelewana? Alikuwa kwenye hilo kundi, lakini kazi yake kubwa ilikuwa ni kufunika. Sio tunaelewana? Kazi yake kubwa aliyokuwa, alipakwa mafuta kwa ajili ya kufanyeje? Kwa ajili ya kufunika. Sio tunaelewana? Biblia inasema hivi, shetani alivyotupwa kule kuzimu hakunyang'anywa mamlaka, aliondolewa lile jina la Mungu. Kwa lugha nyingine nikwambie hivi, wale malaika wote wanatembea na jina la Mungu ndani yao. Sisi tunaelewana? Lakini juu yao utukufu wa Mungu. Kwa hiyo shetani alipokosea alinyang'anywa utukufu na jina la Mungu, lakini yale mamlaka ya kiumbaji anayo, na ndio maana leo anatutesa. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo shetani, watumishi wa shetani wanachokifanya, wanatengeneza, wakishasoma hatima yako, wakishakusoma wewe ni nani, wanakunyang'anya ile hatima au wanaifunika ile hatima. Wakishakufunika wanatengeneza, wanaachilia connection ya utukufu wa shetani. Kwa mfano, kuta mtu anakataliwa, maana yake amefunikwa na vazi na utukufu wa kukataliwa. Unapokuwa umefunikwa vazi la kukataliwa, mtu yoyote akikutazama hakuoni wewe, anaiona ile hali ya kukukataa. Anaanza kukukataa kutoka ndani. Akikukataa kutoka ndani, maana yake ataanza kukuhesabia mabaya ingawa huna mabaya. Mtu akikukataa, watumishi wa Mungu, hawezi kukusaidia. Na hii, ngoja nikwambie, nilipokuwa na tafakari nikawa naambiwa kwamba kwa sasa hivi wanawake wengi, nisikilize, duniani wanawake, shetani alichokifanya, kumbuka alisema atapambana na uzao wa mwanamke. Mwanamke ndo amekuwa sababu ya kuleta wokovu. Huyo huyo mwanamke ndo alikuwa sababu ya kuleta uasi duniani. Sisi tunaelewana? Kwa sasa hivi shetani alichokifanya kwa karne tulizonazo hizi, iwe kanisani, iwe duniani, amekuja akaondoa ile thamani ya mwanamke. Halafu wanawake akawavalisha utukufu wa kwake. Na ndio maana sikiliza nikwambie, ukitaka kujua kwamba duniani shetani ameondoa thamani ya mwanamke, fuatilia. Mimi siku moja nilikuwa najiuliza, nilikuwa mahali, siku moja nilikuwa Sauzi, tulienda Sauzi. Sasa Sauzi kule nikashangaa. Au nitolee mfano hata Kenya. Serikali hiyo imetengeneza watoto wa shule wa sekondari wanavaa sketi ya hapa kama chupi, sketi ya hapa afu ni solo. Sio, unanielewa? Kwa nini? Ya hapa hivi ninavyokuonyesha hapa, watoto wa kike wamevalishwa nguo za hivyo, na ninaamini kwamba labda ni sheria imepitisha serikali, lakini watoto wa kiume wana suruali. Hivi uliwahi kujiuliza? Maana yake ile thamani ya mwanamke haipo tena. Tuliokuwa Mungu ametusamini wanawake, Thaminiwa na Mungu kuliko unavyofikiri. Lakini sasa shetani alichokitengeneza, yani amekwenda mpaka kwenye mfumo wa kikawaida kabisa, halafu watu hatujui. Nilikuwa nanong'onezwa kwamba shetani amekwisha kuondoa ile thamani ya mwanamke akaiweka pembeni, halafu akawafunika aibu, akawafunika tupu, akawafunika uchi. Haleluya. Wanawake. Na ndio maana sikiliza nikwambie, dunia ya sasa hivi ukitaka kujua thamani ya mwanamke haipo, fuatilia. Sasa hivi hiyo thamani mpaka watu ambao sio kawaida yao na wenyewe wanaitafuta. Jamani, sasa hivi thamani ya mwanamke haipo. Na kitu sasa hivi kinachosumbua dunia ni thamani ya mwanamke inavyotafutwa. Kwa sababu ni kiumbe pekee ambaye Mungu alikuwa anamtegemea, na ni kiumbe pekee kwa sasa hivi shetani anamtumia. Na hii mpaka sasa watu ambao ni watu wa nuru bado hatuoni kama shetani amekwisha kuondoa thamani ya watoto wetu. Ukitaka kujua thamani ya watoto wetu sasa hivi haipo, angalia, nenda kanisani. Nenda kanisani, alafu tangaza nina upako wa wasichana kuolewa. Jamani, zamani wanawake ndio walikuwa wanatafutwa, lakini siku hizi wanawake ndio wanatafuta. Si ndio? Wanatafuta sasa hivi wanawake. Wanawake sisi ndio siku hizi tuko busy kutafuta, labda nitaolewa na huyu. Nifanye tu, ngoja tu nichekecheke na Paulo, labda ataniona. Alafu unavyocheka naye ndivyo anavyokuona aibu. Kwa sababu thamani haipo tena. Thamani ya mwanamke haipo tena. Ni rahisi mtoto wa kike sasa hivi kuinuka akamfuata mwanaume, ni rahisi. Yaani ingawa ameokoka, ameokoka. Jamani, ameokoka kabisa, ameokoka. Hao hao waliookoka ndo wanasumbua watoto wetu wa kiume. Hao hao ambao wana majina ya Mungu. Lakini ni kwa sababu gani? Haipo tena ile thamani. Ile thamani ambayo walikuwa nayo kina Mariamu, ile thamani ambayo alikuwa nayo Tamari. Alipobakwa na kaka yake, akalalua nguo akasema mimi sifai tena. Kwa sababu kulikuwa na thamani. Sasa hivi shetani amegundua hiyo siri, dunia ameifunika. Ni kerubi mwenye kuharibu. Nisikilize vizuri. Anaweza akafunika utajiri wako, akakuvalisha vazi la umaskini. Vazi la umaskini anaweza akaifanya akili yako au akakuwekea tabia ambayo itakutenganisha na watu wenye kukupa msaada. Sio tunaelewana? Akakutenganisha na watu wenye kukupa msaada. Mfano kama ni binti, uzuri umepewa. Shetani anachokifanya, anakuvalisha vazi fulani. Anaweza akakuvalisha tu vazi lako la kuonekana wewe ni malaya ingawa sio malaya. Mwanaume akikuta, huyu hafai kuweka ndani, malaya huyu. Au akakupa tu vazi la, yani ukiwa katikati ya watu unaonekana una tabia mbaya. Hata kama mtu akija tu kwako kwa mbali anakuona unafaa, anapokaa, anavyoendelea kuwa na wewe, inaisha ile kiu ya kukuoa, hana hamu tena. Na ndio maana sasa hivi wavulana pia, hata ukiwauliza wavulana, jamani, hii kazi wanakutana nayo. Wavulana wengi wanaotaka kuoa wanahangaika. Akimuona msichana kwa mbali anapendeza, akija kukaa naye karibu story mbili tatu, anagundua hafai. Au siku moja nilisikia ushuhuda wa kijana mmoja. Mimi niseme tu, mtu mmoja niliyekuwa namhudumia siku za nyuma sana, kabla hata sijaolewa, alikuwa na mchumba wake. Mchumba wake walikuwa yani wanapigiana simu kwa furaha. Akija hivi wanaongea, akimtazama hivi anamuona kama bibi kizee. Hasa akawa ananiambia, mtumishi wa Mungu Esther, mimi mbona mchumba wangu eti siku moja nilikuwa naongea naye hivi, yani nikamwona uso kama nyani. Siku moja nikamwona kama bibi kizee kabisa. Mimi nashindwa, siwezi tena kumuoa. Na ni msichana mzuri mrembo. Maana yake nini? Huyo msichana amefunikwa na shetani. Inawezekana huyu binti alitakiwa aolewe na mwanaume mwenye hadhi fulani, lakini sasa anajaribu kumfunika shetani asije akakutana na yule mwanaume wa ndoto yake. Mungu akubariki sana. Naona muda wangu umeisha. Kwa hiyo siku ya leo tumeishia kufundishana, lakini Kesho tutakwenda kushughulika na kila namna ya vifuniko ambavyo vimekufunika aina zote. Kesho ni Jumamosi, tutashughulika na vifuniko vya aina zote kwa kadiri ya Mungu atakavyotujalia. Ninaamini ya kwamba mtumishi wa Mungu kwenye hiyo hali utatoka na tutarudisha hatima ambayo shetani aliiba. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninalitukuza na kuliinua jina lako. Sante kwa ajili ya muda mzuri na saa nzuri. Ninaficha watumishi wako kwa damu ya mwana-kondoo, na haya maneno ninayaficha uwepo wako. Sante kwa sababu umetenda, na kwa utukufu wako utakuwa pamoja nasi siku ya kesho, kwa jina la Yesu, amen.
Baba, ni maombi yangu, unisikie, mbingu zimejaa, haleluya yako iwe ya kwanza. Kweli Baba, ni maombi yangu, unikumbuke, hizo mbingu zikijaa, haleluya iwe ya kwanza. Nasema Baba, ni maombi yangu siku ya leo unikumbuke, hizo mbingu zikijaa, haleluya iwe ya kwanza. Ila wewe Bwana, kimbilio jingine, ila wewe Bwana, napenda nikae nawe, mimi sina mwengine ila wewe Bwana, kimbilio jingine wewe Bwana, mimi sina mwengine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana wangu, unikumbuke Bwana, unapowasulu wengine, naomba unikumbuke, usinipite Bwana, unapowasulu wengine, naomba unikumbuke, usinipite Bwana, unapowasulu wengine, naomba unikumbuke, usinipite. Oh, haleluya,